Oh, bistro. Nina njaa kidogo, tukapate kitu cha kula hapa. Inavutia. Jinsi gani ya ndani isiyo ya kawaida lakini nzuri. Tazama hiyo. Hello, hello, nipo hapa. Samahani. Siwezi kuamini mpishi amelala wakati anafanya kazi. Samahani, dada.
Nini? Analala? Amka. Tunaye mteja wetu wa kwanza.
Mgahawa huu unaonekana wa kutiliwa shaka, kwa hivyo nitachunguza mgahawa huu.
Amka, amka, Eva.
Ee Mungu wangu, Dasha, tunaye mteja wetu wa kwanza. Nifanye nini? Nenda, nenda, nenda.
Halo, karibu kwenye mgahawa wetu wa Puto wa Kujaa. Jina langu ni Dasha na nitakuhudumia leo.
Sawa. Ningependa toast ya mayai na sausage tafadhali. Na kuku na mboga. Na burger, viazi na soda.
Ungependa kitu chochote kwa dessert?
Oh, ndio, nitakuwa na ice cream na chai ya mitishamba tafadhali.
Chaguo zuri. Hii ni oda yetu, Eva.
Nini? Hai, sitafika kwa wakati.
Hatua kwa hatua, usijali, itakuwa sawa.
Hapana, haitakuwa.
Eva, hebu jaribu kupumua kwa maua na mshumaa.
Sawa, mradi inasaidia.
Polepole kunusa ua wakati wa kuvuta pumzi. Na kwa upole piga mshumaa wakati wa kutoa pumzi. Njia za kupumua hutuliza akili na mwili wako ili uweze kukabiliana na hali za msongo wa mawazo.
Asante, Dasha. Bahati njema, Dasha. Wakati wa kupika. Mayai, sausage na toast.
Chai yako ya mitishamba.
Asante.
Chakula kiko tayari.
Nakuja.
Ladha nzuri. Huduma ni nzuri sana hapa.
Oda yako inakuja. Furahia mlo wako.
Asante. Inanukia vizuri. Chakula hiki kimetengenezwa na nini? Nitawezaje kula hii?
Hii ni chakula bora cha Puto mjini. Kwa hivyo furahia, bwana.
Haifanyi kazi. Kuna nzi kwenye sahani yangu. Kuna nzi. Kuna nzi kwenye chakula changu.
Wapi?
Hapo, hapo, angalia, angalia.
Hakuna shida. Enda, enda. Ondoka. Samahani kwa hilo. Haitatokea tena.
Hebu tupime udhibiti wa wadudu. Udhibiti wa wadudu ni muhimu kwa sababu wadudu na wanyama wadogo wanaweza kuharibu chakula chako na kufanya mgahawa kuwa mchafu. Lazima waboreshe.
Hebu tuanze na sahani ya pili: burger, viazi na soda rahisi. Na ndiyo, napenda kusikiliza muziki wakati wa kupika. Kamili. Harufu gani hii?
Fanye nini? Oh, hapana, haikufanya kazi. Usaidizi wa moto. Moto.
Moto kwenye video hii si halisi, umetengenezwa kwa kutumia michoro na uhuishaji. Kaa salama.
Dasha, msaada.
Harufu gani hii?
Oh, hapana.
Nini kinaendelea?
Tuliza, Eva, nitarekebisha hili.
Oh, hapana.
Imekamilika. Unapaswa kuwa makini zaidi wakati ujao. Fuata sheria za usalama, ni muhimu kuzifuata na kuwa salama.
Mbaya sana. Usalama wa moto ni muhimu katika mgahawa. Inamaanisha kuwa makini ili moto usianze na kujua cha kufanya kama ukianza. Mgahawa huu unahitaji kuboreshwa.
Chakula kiko tayari.
Kula kwa raha.
Asante. Huu. Ai, ana nini?
Second one. Yote yako chini ya udhibiti.
Wow! Nini?
Viazi vyenye ladha bora zaidi vilivyotengenezwa hewani.
Sawa. Ubora wa chakula ni muhimu sana katika migahawa kwa sababu kuu tatu: kuendelea kuwa na afya njema na nguvu, kuepuka wadudu wa tumbo na kuweka chakula chako kitamu. Ubora wa chakula si mzuri.
Rudi nyuma. Kwa nini uko haraka hivyo? Nitashughulikia hili. Samahani, mgeni mpendwa, hili halitatokea tena.
Ni bora lisitoki. Tupime hali ya hewa. Hali ya hewa ni hisia au hali ambayo mgahawa hutoa kwa wateja wake. Si nzuri.
Natumai hii itamfurahisha mteja wetu. Sahani kuu imekamilika.
Kuku na mboga.
Asanti.
Dasha.
Ni nini hayo? Hili halikuagizwa.
Hii ni pongezi kutoka kwa mgahawa wetu kwa mgeni wetu.
Oh wow, wazo zuri.
Nini? Sikuagiza hili.
Hii ni pongezi kutoka kwa mpishi.
Hilo ni jambo la upole sana. Asante.
Samahani kwa usumbufu.
Kuna panya kwenye kikapu changu. Kitoa sasa hivi.
Pole sana. Nitarekebisha kila kitu.
Samani, mbaya.
Natumai hii ni tamu yako bora zaidi, Eva.
Wasilisho zuri kweli. Sijawahi kuona wasilisho kama hili hapo awali. Ajabu. Iwi, iwi.
Je, imeondoka?
Hatimaye.
Bistro hii si mgahawa, ni janga. Ah, sawa, hili ndilo hasa nililohitaji.
Watoto, kumbukeni kila wakati, saidianeni na fuateni sheria za usalama.
Ikiwa kitu kitaenda vibaya, tulia na fanyeni kazi pamoja kama timu.
Yay, woohoo! Eva, hebu tucheze pamoja na magari na baluni.
Alex, huoni niko na shughuli nyingi? Uh-oh.
Sawa basi. Nina wazo. Hebu tuvimbishe hii. Oh, ndio, baluni nyingi sana. Hebu furaha ianze sasa. Eva, tucheze pamoja.
Hakuna jinsi nitafanya hivi.
Njoo basi, tuende tukacheze.
Hapana, Alex, hapana.
Kutumia muda mwingi kwenye simu ni mbaya kwako.
Njoo hapa, wewe mdogo. Sio vichekesho, irejeshe. Fungua macho yako.
Ni wakati wa kufurahi zaidi.
Alex, simama hapo. Nirejeshe iPad yangu.
Nishike kama unaweza. Juu hapa unishike.
Huna pa kukimbilia, Alex. Alex! Nimekupata, Alex.
Hutanipata.
Kinachoendelea hapa ni nini?
Baba, nilifanya haya yote mwenyewe.
Tulitaka tu kucheza.
Kweli, hiyo ni ubunifu sana, Alex. Watoto, hebu tufanye sakafu ya baluni kule chini.
Twende. Jamani, kuweni wabunifu na mfurahie na familia yenu.
Hi and I nini?
Staffy, tazama kile nilicho nacho.
Eva, nipe hiyo.
Hapana, ni yangu.
Nipe hiyo.
Imekamilika. Na mguso wa mwisho. Eva, Eva, njoo hapa.
Umeniita Steffi. Je, hii ni yangu?
Ndio.
Asante, Steffi.
Nimekupata.
Steffi! Simama hapo hapo. Steffi! Steffi, nitakupata.
Hapana.
Ndiyo, tikiti maji bora.
Naweza kupata kidogo?
Ndiyo, bila shaka.
Eva, umenidanganya.
Nimekupata.
Hivi ndivyo vitu vya kuchezea Eva anavyovipenda zaidi. Hebu tuvifiche kwenye maputo kwa ajili ya kujifurahisha tu. Kitu cha kwanza cha kuchezea. Eva, Eva, njoo hapa.
Steffi, viko wapi vitu vyangu vya kuchezea?
Hapo, ha ha ha.
Nini? Ndiyo, hizo ni vifaa vyangu. Steffi, rudi sasa hivi.
Oh, hapana, anakuja hapa.
Oh, Steffi, Eva, acha hiyo, fanya amani, msiwe na vita.
Samahani, Eva.
Samahani, Steffi.
Hiyo ni bora zaidi. Wasichana, njoni. Wasichana, tujaze maputo haya na maji. Twendeni. Ifuatayo ni rangi ya machungwa.
Unafanya nini?
Tupasue hii pamoja.
Tupasue hii pamoja.
Hiyo ilikuwa ya kufurahisha sana.
Yai!
Tulipasua puto, ndiyo.
Eva, Steffi, tuende kubwa zaidi.
Nishik.
Ilikuwa ya kufurahisha.
Habu tufurahi.
Eva, Steffi,
Kwaheri, baba.
Kwaheri.
Siku nyingine ya kufurahisha na watoto wangu, Eva, Steffi.